Kalonzo Musyoka tunampenda, lakini pia anadanganywa kama mtoto wa shule. Aliambiwa ati akirudi Azimio ati atapatiwa ministers watano, ati atakuwa yeye na ministers watano kwa serikali. Nimefanya hiyo mahesabu nikaona Kalonzo amedanganywa, na nyinyi ndio mnadanganywa. Msidanganywe, nyinyi ni werevu, hata kama mtakuwa werevu kuliko Kalonzo. Unajua nusu wa serikali, chairman wa Azimio ni Uhuru Kenyatta, na yeye amesema mawaziri wake wote wasiitishe kura, watabakia hapo, watakuwa mawaziri kwa serikali ya Raila wakishinda kwa bahati mbaya. Kumaanisha ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta already 10 ministers, na ministers wote Kenya ni 20 peke yake kwa katiba. 10 ministers wote utakuta ya kwamba akina Matiang'i, akina Mutahi Kagwe, akina Wamalwa, akina Sicily, akina Munya, au jamaa wa ICT, wote akina Balala, wote tayari wameahidiwa watakuwa kwa serikali kama ministers 10. Sasa upande wa Raila yuko na watu wake, si Raila yuko na watu wake? Ukihesabu watu wa Raila wale wamesimama naye miaka hii yote, ukihesabu Joho, uhesabu Junet, uhesabu Oparanya, uhesabu Ongwae, uhesabu Sabina Chege, uhesabu Peter Kenneth, uhesabu Orengo, uhesabu Zalue Ilebau, tayari imefika 10. Kalonzo anadanganywa ama adanganywi? Si anadanganywa? Nyinyi ndio mnadanganywa, hakuna wizara hapo. Kalonzo ataponokea tu na kale kake kamoja amepewa. Na amesema tu, najua akipewa ingine moja, amesema iandikishwe jina ya mtoto wake. Sisi kwa Kenya Kwanza tunawaambia 20% of government, 3 ministers. Ruto anaanza 20 ministers without any owing. Yote slate iko empty, ya Mutua iko fixed, ya huyu iko fixed. Si ati anagawana na Uhuru Kenyatta, anagawana na watu wengine. Tunaanzia vizuri. Mtaamini nani? Si mnaamini Ruto? Si ndio? Hii ingine anachezewa nini? Anachezewa karata.